يا خير خلق
Wale waliokuwa hawajui historia ya Uislamu ya nchi yao, naomba wasiondoke, wasikilize kidogo kidogo, kitawasaidia kidogo inshallah.
أوحى له بالنور والإسلام والحق المبين.
أنت الحبيب المصطفى،
Sasa hao ndio mabwana waliotufundisha kusoma khitma, hao ndio waliotufundisha kusoma maulidi, hao ndio waliotufundisha kusoma talqini na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Katika Qur'ani, namalizia hapa, Mwenyezi Mungu ametoa mifano ya mitume wengi.
أنت الحبيب المصطفى، أنت الأمين، يا خير خلق
Haiwezekani Mwenyezi Mungu kuadhibu hao wafanye mabaya watakayoyafanya, lakini haiwezekani kuadhibu na wewe Muhammad uko pamoja nao.
بالنور والإسلام والحق المبين.
أنت الحبيب المصطفى، أنت الأمين،
يا خير خلق الله خير المرسلين.
يا من إله الكون قد أوحى.
Vitu vitano sita hivi kwa ufupi, vimekuwa sasa ni mijadala wenyewe kwa wenyewe Waislamu, na tunafarikiana, tunafika kugombana kwa sababu ya jambo hilo, na hatujui kama kugombana huko peke yake ni shirki. Kule kufarikiana, wewe ukavuta ukasema wewe uko katika haki, utasema uko katika haki, hiyo sio hiyo, mtume hajafanya hiyo nini. Lakini sasa sote na sisi tutakwambia wewe hivi, tukishaanza kunyosheana vidole tukajenga uhasama, tayari tushaingia katika ushirikina na Mwenyezi Mungu hatusaidii, na makafiri watatufanya wanavyotaka. Msaada wa Mwenyezi Mungu hautakuwa upande wetu sisi. Ndugu zangu, haya tulioachiwa, tuliyoyaona au haya yanayofanyika ni mambo ambayo yamekuweko kwa karne nyingi, si karne moja wala mbili wala tatu, na huko kote kumepita watu wa aina nyingi, na kusudia kumepita wanavyuoni wakubwa sana katika ardhi zetu hizi, na haya mambo yamekuwa yakiendelea. Sasa hapa nitaomba nikurudisheni kukuelezeni moja katika mashekhe zetu, bahati na Sheikh Muhiddin anasomesha hapa, mimi na yeye tunashirikiana katika shekhe wetu wa hadithi na fiqhi, Sheikh Dr. Sheikh Muhammad Mansur. Tunashirikiana vile vile, tuna shekhe mmoja wa tasawuf na tarika, Sheikh Muhammad bin Nasr. Sote tumekutana katika mahala mwingi, tumekuwa tunasoma pamoja. Tuliposoma kwa Dr. Sheikh Muhammad Mansur alitueleza yafuatayo, naomba yawe ni mafunzo na haya yatatupelekea kuweza kuzingatia hayo makubwa. Sheikh Muhammad Mansur alikuwa akisoma chuo cha Kiislamu cha zamani hapa cha miaka ya 50 hapa Zanzibar. Kwa hivyo wale waliokuwa hawajui historia ya Uislamu ya nchi yao, naomba wasiondoke, wasikilize kidogo kidogo, kitawasaidia kidogo inshallah. Alikuwa akisoma katika Muslim Academy, chuo cha Kiislamu cha zamani. Alipasi na walimu wake akiwemo Sheikh Suleiman Muhammad Al-Alawi, wakataka apelekwe Masri kwenda kusoma. Anatuhadithia mwenyewe. Na naam, akafanyiwa taratibu akapelekwa Masri. Wakati ule serikali iliyokuwa kwa madarakani hapa Zanzibar ni serikali ya Kiingereza, na wizara ya elimu ilikuwa kiongozwa na mtu akiitwa Mr. Hen, ndio director wa elimu, mkurugenzi wa elimu. Yeye vyeti vyote vinavyotolewa hapa Zanzibar vilikuwa vinatiwa saini yake. Kwa hivyo yeye kapata cheti cha chuo cha kikuu cha Kiislamu cha Zanzibar, kenda kusoma Masri, Jamia al-Azhar, chuo kikuu cha Azhar, chuo kikuu kikubwa kuliko vyote duniani mpaka leo, si wakati huo tu, lakini kenda na cheti kilotiwa saini na Muingereza, sio Muislamu. Kule wakasema la, hatuwezi kukupokea. Cheti hichi kimetiwa saini na mtu hata si Muislamu bwana, itakuwaje si tupokee chuoni? Yeye akaleta telegram kwa baba yake hapa Zanzibar. Wakati ule hakuna haya mambo ya kisasa ya mawasiliano, si faxi, si telex, si nini, zote hamna. Kwa hivyo ni telegram kidogo, maneno matatu tu, nimekataliwa kupokelewa kwa sababu hawatambui cheti changu cha chuo cha Kiislamu. Baba yake akachukua ile telegram akaenda msikiti Gofu, akamkuta Sheikh Suleiman Muhammad Al-Alawi kakaa pale msikiti Gofu, akamwambia mtoto kakataliwa kupokelewa chuoni kule.
Sheikh Suleiman akamuuliza kwa nini? Akamwambia kwa sababu cheti hawakitambui. Hivyo Sheikh Suleiman akamwambia nenda kanunue karatasi ya barua. Zamani zile karatasi kubwa zile zilikuwa zinanunuliwa dukani. Hata sisi tumekuta hayo, unapewa pesa moja unakwenda kununua karatasi ya kuandika barua. Siku hizi hamna, siku hizi alhamdulillah tuna mabuku makubwa na hatuhitaji hasa kwa hakika. Kwa mambo ya kisiku hizi tunapelekeana tu kwenye WhatsApp na nini na nini, basi mambo yamekwisha. Kwa hivyo akaenda kununua karatasi yule baba mtu, baba yake Sheikh Muhammad Mansur, akamletea Sheikh Suleiman pale pale amekaa msikiti Gofu, akaandika barua, akajaza upande huu wa mbele, akageuza na nyuma, akajaza na upande wa nyuma, halafu akaifunga, akaitiana na bahasha. Halafu akamwambia babake, sasa chukua bahasha kubwa hii, bahasha yangu itie ndani. Ndani ya hiyo bahasha kubwa mwekea kikaratasi, mwambie barua hii yangu aipeleke kule kwa registrar, msajili wa chuo Azhar. Naam, ile barua ikachukua muda iliyochukua, ikafika kule kwa Sheikh Muhammad Mansur. Anasema Sheikh Muhammad Mansur alipopata ile barua ya babake, alipoifungua akakuta ndani kuna bahasha ndogo. Ile bahasha ndogo na kikaratasi kidogo kinamwambia barua hiyo ya Sheikh Suleiman, barua ya Sheikh mpeleke kwa msajili wa chuo. Akaona basi Sheikh kaandika barua kuniombea mimi. Akachukua ile barua akampelekea msajili wa chuo. Masri yule alipoipata ile barua akaisoma, yeye Sheikh Muhammad Mansur anasema kwa kukisia hajawahi kumaliza ule upande ule mmoja. Akamuona Mwarabu kawivu, akawa mwekundu kabisa. Akanyanyuka, akamtazama Sheikh Muhammad Mansur, akamwambia twende. Wakaondoka, wakaenda kwa mkurugenzi wa masomo. Yule msajili akampa mkurugenzi wa masomo hii barua, yule kijana aliyotoka Zanzibar tulomkataa, hii kaleta barua hii, barua yake. Yule bwana akaisoma, akahisi Sheikh Muhammad Mansur anasema nahisi kamaliza, akatazama upande wa pili, akawa naye amemwiva mbadilika rangi Masri Mwarabu. Akanyanyuka na yeye akamwambia twendeni. Sasa wakawa watatu, moja kwa moja mpaka juu kabisa kwa mkuu wa chuo. Wakampa ile barua, na yule bwana mkubwa akaisoma, akaigeuza nyuma, akaisoma, akaambia waiteni kama kwa lugha ya Kisisi itakuwa bodi ya chuo au kamati kuu ya chuo. Wakaitwa wale mabwana wakubwa wote pale, wakaingia katika ofisi ya mkuu wa chuo. Wote wakaitizama ile barua, kila mmoja akataajabu kuliko mwingine. Sheikh Muhammad Mansur kakaa kipembeni, mtoto anajiuliza kuna nini? Sheikh kaandika nini humu, mbona imekuwa hivi leo? Walipomaliza, yule mkuu wa chuo akamgeukia sasa, akamwambia wewe unamjua huyo aliandika hii barua? Akasema naam, namjua. Akamuuliza swali la pili, huyu aliandika hii barua kasoma hapa Azhar? Akawajibu hapana, hajasoma hapa Azhar. Akauliza tena, kasoma wapi? Wakasema kasoma Zanzibar. Bas, unamjua vipi wewe huyo? Akasema mwalimu wangu. Huyu mwalimu wako? Akasema yeye mwalimu wangu. Huyu mwalimu wako? Yeye mwalimu. Akaulizwa mara tatu, akasema naam, mwalimu wangu. Baada ya kuulizwa mara ya tatu, wakamwambia mkuu wa chuo akamwambia sasa ruhusa kuingia kama huyu ndo aliyokusomesha. Halafu hajaishia hapo, akamwambia huyu bwana katumia fani 13 za elimu ndani ya barua yake. Sisi sote hapa hatuwezi, hatumfikii huyu bwana kwa elimu yake. Tumefahamiana hapo eh? Anasema katumia fani 13 za elimu, kama anatukejeli nyinyi mnomkataa mwanafunzi wangu mimi, nyinyi mmefikia wapi? Mimi niko hapa, nyinyi mnafika hapa. Tumefahamiana hapo eh? Huyu Sheikh Suleiman Muhammad Al-Alawi. Labda nikatize kidogo hapa, nirudi nyuma alipokuwa wakati wa mzee Karume hapa. Wale watu wazima watakuwa nakumbuka. Alikuja mgeni rais wa Masri hapa Zanzibar, Rais Gamal Abdel Nasser. Alipokuja Gamal Abdel Nasser, mzee Karume mkubwa akamwambia tuletee walimu bwana. Tuletee walimu wa dini bwana kuja kusomesha. Ile ni request ya kutoka kwa rais kwenda kwa rais. Rais Gamal Abdel Nasser aliporudi akapeleka amri tu Azhar, pelekeni walimu kwenda kusomesha Zanzibar. Walipopelekewa ile habari wakashtuka, Zanzibar tupelekee walimu kwenda kusomesha, lakini ni amri ya rais, haiwezekani. Ndio wakaletwa mabwana wawili hapa, madoktora Abdul Tawab na Abdul Warith, walikuwa kusomesha pale nyuma ile Ben Bella pale, kile pale kichuo cha uchumi pale, siku ya Ben Bella hapa nyuma palikuwa na jengo dogo. Siku moja pale kaka yangu mimi Sheikh Juma Abdul Wadud alikuwa katika wale walikuwa wakisoma pale.
Anaambia wakamuuliza swali yule bwana mkubwa kule Masri, wamechaguliwa wale walioiva hasa, wanaambia huko bwana mnakwenda Zanzibar kumeiva kweli kweli. Kwa wakachaguliwa wanavyuoni wa uhakika walioenea fani mbalimbali za elimu. Yule bwana akaulizwa swali pale, akatoa jibu. Mwanafunzi mmoja akamwambia, shekhe, sisi tumepata jibu tofauti. Yule shekhe hajauliza hilo jibu tofauti mlipata limesema vipi? Kawauliza hilo jibu tofauti mmelipata kwa nani? Yule akajibu kwa Sheikh Suleiman Muhammad Al-Alawi. Sheikh Abdul Warith akasema basi langu nazuia, hilo ndio litakuwa sahihi, langu litakuwa makosa. Chukueni hilo lilopewa kwa Sheikh Suleiman, langu mimi litakuwa makosa, hilo ndio litakuwa sahihi. Tumefahamiana ndugu zangu hapo? Hajauliza moja kwa moja, alikuwa kesha sarenda akamwaga manyanga, anajua kiilmu hawa mabwana wamefika pahala pakubwa sana. Sasa narudi tena kidogo hapa nikuunganishe. Huyu Sheikh Suleiman Muhammad Al-Alawi, siku moja narudi kwa ami yangu Sheikh Said Ilyas Abdurrahman, mwingine miongoni mwenu mnamfahamu. Alikuwa Morogoro, aliondoka hapa kaenda Morogoro. Alinizuia kule Morogoro kipindi fulani, mimi miezi mitatu nikakaa ndani nyumbani kwake kama mwari, sijatoka nje kabisa. Ananiambia nimekuweka hapa nikufundishe kila nilichofundishwa mie, ninachokijua mie. Miezi mitatu nimekaa ndani. Siku moja akanipa kisa. Kisa chenyewe naomba na mimi na nyie mkifahamu. Yeye alipokuwa hapa ofisa mkubwa katika Wizara ya Elimu, alichukua likizo akaenda kutembea Mombasa. Wakati yuko Mombasa akapata habari kwamba Habib Omar bin Ahmad bin Sumeti yuko Mombasa amekuja. Akauliza yuko wapi bwana huyo? Akaelekezwa pahala alipo. Akatoka na yeye akasema akasali la asiri karibu na pale pahala. Baada ya sala la asiri tu anakwenda sasa ili ndiye akamwamkia Habib Omar bin Sumeti. Sasa la asiri kupinda hivi anaikabili ile nyumba sasa, akaona katika ile nyumba mbele pale mbele ya mlango pana viatu vingi. Ananiambia Sheikh Said Ilyas mwenyewe. Halafu vile viatu pana watu wawili wameinama wanapanga vile viatu, wanapanga vile viatu, watu wawili wameinama. Yakaendelea kwenda, kafika hapa na hapo kwenye mlango sasa. Katika wale wawili walioinama wanapanga viatu, mmoja akanyanyuka. Yeye akamtambua yule aliyenyanyuka, alikuwa anapanga viatu pale nje. Akamtambua alikuwa ni Sheikh Suleiman Muhammad Al-Alawi. Yuko nje anapanga viatu. Sheikh Said Elias akanambia nilitetemeka, nikakaribia kuanguka, mbele siwezi kwenda, nyuma siwezi kurudi. Najiuliza ikiwa Sheikh Suleiman yuko nje anapanga viatu, viatu vote hivi, huku ndani kuna kina nani hasa? Mmenifahamu jamani hapo eh? Huku ndani kuna kina nani? Sheikh Suleiman alipogeuka akamwona Sheikh Said Elias anataka kugeuka sasa kurudi nyuma. Akamwambia Saidi, yeye anaweza kumkata jina, mimi siwezi, lakini naeleza vile nilivyoelezewa. Akamwambia Saidi, unafanya nini hapa? Akamwambia la, ana mabaika mwenyewe ananiambia, hata hajui anasema nini. Yale maneno yanapandana pandana tu. Nilisikia habibi alikuja kumwamkia. Akamwambia Sheikh Suleiman, akamwambia basi haya, ingia ndani tusali, tunataka kusali hapa sisi. Akaona akapata sababu Sheikh Ilyas Abdurrahman. Akamwambia la, mimi shasali Sheikh, shasali. Huyo anageuka akamwambia, njoo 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 pumbavu, Mungu kakuleta. Ingia ndani ukasali. Hii sala utakayosali hapa hujawahi kuisali maisha yako wala hutoisali tena. Anamwambia hii sala utakayosali hapa hutoisali tena. Ule ulikuwa ni mkutano, wanakutana bwana wakubwa wanavioni, walikuwa kila miaka miwili mitatu, kuanzia Komoro kuja Tanganyika na Kenya na Uganda na Somali na Yemen na Masri, wale vinara wale wakubwa wale kabisa ndio wanakutana katika mikutano yao ile. Hapa kulikuwa na utaratibu kama huo, kila baada ya miaka mitatu minne, wale krimu kabisa ya nchi zote hizi nilizozitaja huwa wanakutana pahala pamoja wapo katika nchi moja. Ndio mkutano ule alosadifu kuona, na ndio maana ikawa Sheikh Suleiman aweko nje anapanga viatu, kina Habib Omar bin Sumeti wako ndani. Tumefahamiana ndugu zangu hapo eh? Sasa haya, sasa nitoke hapo kiasi kwamba nataka ufahamu Palikuwa na watu wa sampuli gani hapa? Naruka kidogo ili dakika 10 zilizobaki nimalize haya mazungumzo. Hapa Zanzibar Habib Omar bin Sumait alikuwepo, wengine sisi tumemwahi alhamdulillah, lakini alizaliwa na babake Habibu Ahmad bin Abubakar bin Sumait. Habibu Ahmad bin Abubakar bin Sumait ndio inasemekana mpaka leo hajatokea hapo mwanachuoni mkubwa zaidi yake yeye Afrika Mashariki. Lakini si Afrika Mashariki tu basi, Habibu Ahmad alikuwa ni kadhi mkuu wa Zanzibar. Mmoja katika mashekhe wengine waliokuwepo Zanzibar alikuwa na Sheikh Abdallah Bakathir. Sheikh Abdallah Bakathir hapa Zanzibar si kwao, kwao ni Lamu. Sheikh Abdallah Bakathir katumia miaka 40 anatafuta ilmu, tangu anaanza kusoma Safina mpaka mwisho yuko Maka chini ya Sheikh ya Said Ahmad Zain Dahlani, anasoma ilmu katika msikiti mkubwa Maka miaka 6. Kamaliza kwao Lamu, kamaliza kusoma kwa Habib Saleh, kapelekwa Yemen, kamaliza kenda Masri, kamaliza mwisho kaangukia Maka katika msikiti mkuu wa Maka, anasoma chini ya mufti mkuu wa Maka wakati ule Said Ahmad Zain Dahlani. Pale kakaa miaka 6 yake ya mwisho ndio anatafuta ilmu. Akafika pahala Said Ahmad Zain Dahlani akamwambia Sheikh Abdallah Bakathir, Sheikh Abdallah, sina tena cha kukuongeza katika ilmu, sasa rudi kwenu. Sheikh Abdallah akamwambia kama hivyo ndivyo, nipe ruhusa, nipe idhini basi nikasomeshe sasa hii ilmu niliyokusanya kote na mimi nikasomeshe. Said Ahmad Zain Dahlani akamjibu Sheikh Abdallah Bakathir, idhini yako haiko kwangu, idhini yako wewe haiko kwangu. Akamuuliza iko kwa nani? Akamwambia wewe rudi tu kwenu, utajua huko huko. Akaona bila shaka ni kwa Habib Saleh, ndio bwana mkubwa wa Kenya yote wakati ule. Akarudi kwao Lamu, akafika kwa Habib Saleh, akaenda kamkia, kama nimemaliza nimekuja na nimeambiwa kadha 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 hivyo. Akamwambia haya basi kaa, lakini nimeomba idhini, nimeambiwa nitapata huku, kwa hivyo hakuna tena mwingine hapa simuoni wa kunipa Kenya hii isipokuwa wewe. Habib Saleh akamwambia la, na mimi siye mwenye idhini yako. Akamwambia sasa mwenye idhini yangu nani? Akamwambia utamuona, subiri. Mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, mfungo 6 huo unakuja, maulidi ya Lamu makubwa yamesimama. Akaletewa mjumbe Sheikh Abdallah Bakathir kwamba anaitwa kwa Habib Saleh. Alipokwenda akamwambia sasa yule bwana mkubwa, yule fahali mwenye idhini yako wewe yupo amekuja kwenye maulidi. Akaenda akamjulisha na Habib Ahmad bin Abubakar bin Sumait. Akamwambia huyu ndio kilele chetu wote hapa Afrika Mashariki. Ndiyo sababu Sheikh Abdallah Bakathiri akahama kwao Kenya Lamu, akaja hapa akahamia Ukutani, akaja akapiga magoti kwa Habib Ahmad bin Sumait, na ndipo hapa alipopewa futuhi yake akafunguka, na ndio elimu yake ikaenea Afrika Mashariki mpaka Afrika Kusini. Habib Ahmad bin Sumait akiwa yuko hapa aliwahi kuulizwa swali, yuko msikiti wa Malindi anasomesha, msikiti wa Ijumaa Malindi, msikiti wa Ijumaa mkubwa. Aliwahi kuulizwa swali likamshinda lile swali, akalizungusha kama shekhe wote hapa Unguja, na kila aliyepelekewa, wengine kwa adabu, wengine baada ya kulitazama swali wakasema la, kama limemshinda Habib Ahmad nani tena ataliweza? Likapelekwa Pemba, likazungushwa kama shekhe wa Pemba, likashindikana. Likapelekwa bara likashindikana, likapelekwa Kenya likashindikana, likarudishwa. Zikachangua pesa hapa Unguja, akapewa. Kuna shekhe mmoja babu yake huyu na mwalimu Abubakar Saidi, babu yake akiitwa Sheikh Ahmad Mlomri. Zikachangua pesa, yeye Sheikh Ahmad Mlomri akapewa na barua. Habib Muhammad Misumeti akaliandika lile swali, akapewa yeye, enda kwa mufti wa Masri wakati ule Sheikh Muhammad Abdo, akaulize lile swali lipatikane jibu. Alipofika kule wakati ule wa Masri wanawalinda sana mashekhe wao, namna ya kumpata ikawa ngumu sana. Mtu mmoja akamwambia unataka kumpata na shekhe wetu eh? Akamuuliza, huyu mufti wetu anamjua huyo shekhe wenu huko Zanzibar?
Akamwambia ndio, anamjua, anamjua, anamjua. Basi mimi nitakupa njia. Akiwa anatoka kwenda msikitini kusomesha, atoka nyumbani anakuwa katika kigari hivi. Ile kama zamani ilikuwa gari linasukuma na farasi, mariksho yani. Anavutwa na gari vile kakaa. Wewe sasa huku kumesimama watu, huku kusimama watu. Uingie katikati ya baina watu na watu, unyanyue barua, upige kelele, umwambie. Lakini utahadhari. Watu wa Misri wanaweza wakakuua wakifikiri wewe ni Yahudi, unakuja kutaka kuolia shekhe wao. Kuna vita Mayahudi na wakati ule. Basi Sheikh Muhammad Ahmad Mlomri akafanya vile vile. Gari liko kama hapa alipo huyu mwenye kamera, akaingia katikati ya njia, maana yake akasimama pembeni huku, gari linapita, akaingia katikati ya njia pale, akapiga kelele kwa Kiarabu, barua ya Habib Ahmad bin Sumeti, kavamiwa kakamatwa. Lakini bwana mkubwa yule akawa akasikia, akaambia, akazuia watu, akaambia mwiteni, mleteni hapa. Akaletwa, akaleta barua, akapewa, akaambia kwa Habib Ahmad, naam Habib Ahmad. Basi akaifungua, akatazama swali, akaambia na sisi tunataka wiki moja kwanza, baada ya wiki moja njoo tupate jibu. Akamwambia nifanye vipi? Akamwambia fanya hivi hivi ulivyofanya kama leo, njoo hapa hapa tena na mimi nitakupa jibu letu. Tumeelewana hapo eh? Yule bwana baada ya wiki moja Sheikh Ahmad Mlomri akienda pale pale na Sheikh Muhammad Abdo, mufti mkubwa wa Masri wakati ule, akampa barua, akamwambia ikiwa barua hii imefika alhamdulillah, ikiwa haijafika nakwambia tulichoandika katika barua hii. Utamwambia kwa mdomo, mwambie Habib Muhammad, na sisi tumeshindwa na hili swali, tunamrudishia yeye, yeye ndo aingie khalwa atupe jibu la hili swali. Tumefahamiana jamani eh? Aingie khalwa atie jibu. Akafunga milango bwana yule, akaingia khalwa, akalia kwa Mungu wa kiasi alicholia. Alipotoka ndani, alikuwa yeye ni wakati ule ni kadhi mkuu wa Zanzibar, akaresign. Katika historia ya Uislamu hapa Zanzibar, yeye ni kadhi mkuu wa mwanzo. We leo ukawa nani mkubwa kuresign cheo kama hicho. Akaresign, akafunga safari Habib Muhammad Sumeti, akapanda majahazi, akilala kwenye magunia ya mbata na mizigo ya kuni mpaka Yemen, mpaka Uturuki. Kule Uturuki alikuwa ndio mtu wa mwanachuoni mkubwa kuliko wote duniani wakati ule, alikuwa yuko Uturuki. Habib Ahmad akaenda mpaka Uturuki, akakaa na yule bwana mkubwa miezi 6. Baada ya miezi 6 sasa ndio akatoka akarudi Yemen. Wakamtaka barua rasmi ziko, nenda kwa ofisi ya kadhi mkuu. Wakamtaka kwa barua ende sasa akawe kadhi mkuu wa Yemen. Akasema hapana, yeye atafanya kazi Afrika Mashariki. Baada ya kuondoka yule bwana mkubwa wa kule wa Uturuki, ikawa tena hakuna mwanachuoni mwingine aliyekubalika kuliko Habib Ahmad bin Sumeti. Binafsi yangu hapa nyumbani na kitabu cha historia ya Uislamu wa Afrika Kusini, nilipewa zawadi kule kule. Wakona baadhi ya Waislamu walipokuja natoka Zanzibar wakanipa zawadi hichi kitabu. Kauliza kwa nini mnanipa kitabu hichi historia ya Uislamu wenu? Kwa sababu soma ndani imetajwa nchi yenu Zanzibar huko. Nikasoma nikakuta kadhia hii ifuatayo iliyowahi kutokea Afrika Kusini. Bahati kadhia ile haikuwa ngeni kwangu kuisikia. Ilikuwa sasa ninaithibitisha kwa mara ya pili kwa maandishi. Lakini nilishajua hapa mie Jibril nilipokuwa nikisoma hapa kwamba kule nyuma kulitokea mtafaruku mkubwa sana Afrika Kusini. Waislamu wakafarikiana makundi mawili, ikawa ugomvi mkubwa. Sasa kile walichogombaniana ikawa sasa watafute ufumbuzi, warudi wapeleke barua na mjumbe Maka kwa Habib Ahmad Zain Dahlan, yule shekhe wa Sheikh Abdallah Bakathir ambaye ndio alikuwa ndio mufti wa Maka. Alipopelekewa Sheikh Ahmad Zain Dahlan akamwambia, nimekosea kuleta kwangu kiti cha ilmu sasa hivi kiko Zanzibar bwana, sio Saudia, sio Maka. Tumefahamiana ndugu zangu? Akawarudisha, wakaja kwa Habib Ahmad Misumeti. Habib Ahmad Misumeti akatuma watu watatu, Sheikh Abdallah Bakathir, Sheikh Bwana Washangani, Sheikh Muhammad bin Omar alikuwa msikiti wa Kikwajuni, na Sheikh Said bin Dahman alikuwa msikiti wa Mbuyuni. Watu watatu hawa ndio wakaenda Afrika Kusini. Mashekhe wa huku na huku wakaenda kuonana na hawa, wakaonana na hawa, wakawakutanisha. Sasa kitabu cha Sheikh Abdallah Bakathir kishasimama na wale wote wakakumbatiana, uhasama ukaondoka, wakachanga pesa nyingi sana kumpa Sheikh Abdallah kwa hasante yao na kwa elimu yake kazi aliyoifanya. Akasema hajachukua hata senti moja, Akaziwacha akawaambia jengeni msikitini, na mpaka leo uko msikiti mkubwa sana Masjidul Bakathir na Madrasatul Bakathir Afrika Kusini. Nafikiri tumefahamiana bwana. Sasa hao ndio mabwana waliotufundisha kusoma khitma, hao ndio waliotufundisha kusoma maulidi, hao ndio waliotufundisha kusoma talqini na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Katika Qur'ani, namalizia hapa, Mwenyezi Mungu ametoa mifano ya mitume wengi. Mitume wengine anamwambia mtume wake katika Qur'ani kawazungumzia, mitume wengine hajawazungumza, lakini anamwambia wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuadaka, kila tunazokueleza katika habari za mitume mbalimbali ni kuthibitisha moyo wako katika Uislamu. Kwa hivyo ana namna nyingi anazungumza Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an. Watlu alaihim nabaa Nuh, kwa mfano waeleze habari za Nuh. Wadhkur fil kitabi Maryam, wadhkur fil kitabi Ismail innahu kana siddiqan, waeleze ndani ya kitabu Ismail. Wadhkur abdaka nini, wadhkur abdana Ayub. Ana hapa anataja moja kwa moja, hapa ndani ya kitabu, hapa anasema waeleze habari za, hapa anamweleza mimi ninavyokueleza wewe habari. Halafu mwisho Mwenyezi Mungu katika surati Al-A'raf akasema faqsusil qasasa la'allahum yatafakkarun. Karibu nusu au zaidi ya nusu ya Qur'ani ni visa vya mitume mbalimbali, na kwa namna mbalimbali Mwenyezi Mungu anaeleza umuhimu wa hivyo visa. Halafu mwisho anasema faqsusil qasasa la'allahum yatafakkarun, eleza visa vya hao ili watu waweze kufahamu na kuelewa. Ndani ya Qur'ani kuna visa vya mitume na watu wema, na kuna visa vya watu wabaya. Hata kina Firauni habari zao zimo ndani ya Qur'ani. Nadhani tunaelewa na hakika tunajua hivyo, na hayo tunatakiwa tuyazungumze. Lakini katika wote ambao utazungumza habari zao, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, wote ni mifano, lakini hakuna mfano mzuri kuliko mfano wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hiyo yote Mwenyezi Mungu, na Mungu ndo aliyotoa idhini mifano izungumzwe. Maulidi ni kitu gani? Maulidi ni the story of Muhammad, ni habari za Mtume Muhammad. Alikuwa hivi, alikuwa na haya, alikuwa hivi, alikuwa hivi. Nyie mnasema kusoma habari za Mtume Muhammad ni kutoka motoni, ni upotofu. Wakati ndani ya Qur'ani Mungu kasema habari nyingi na kasema zungumzeni habari. Vipi? Vipi? Tunasoma habari za Nabii Yusuf, tunasoma surati Yusuf. Wa idha quri'a fa idha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Sikiliza, nyamaza, sikiliza, utarehemeka ili mpate kurehemeka. Habari za nani? Za Nabii Yusuf alayhi salam. Haya, yupi aliye mtume wetu sisi? Ni Nabii Yusuf au Nabii Muhammad? Yupi aliye bora zaidi, mtukufu zaidi? Nabii Yusuf au Nabii Muhammad? Yupi alikuwa ni mfano mzuri zaidi, mkubwa zaidi? Nabii Yusuf, Nabii Muhammad. Sasa iwe Nabii Yusuf tukisoma tutarehemeka, tukisoma habari za Nabii Muhammad Mungu atatutia motoni. Tuko hapa mabwana, sisi hatuna elimu. La, Mwenyezi Mungu katika sura Al-An'am kuanzia aya 83 mpaka aya 90 anaeleza habari mitume mbalimbali pale. Anawataja majina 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 majina, kuna mitume zaidi ya 20 pale wametajwa pale. Hapo hapo katika aya hizo concentrated. Mwisho anamaliza anasema aya 90, ulaika alladhina hadallah fabihudahu muqtadi. Hawa ndio Mungu amewaongoa. Huu ni mfano wa watu ambao Mwenyezi Mungu amewaongoa. Fabihudahu muqtadi, fuata uongofu wao. Tumeelewana bwana eh? Fuata uongofu wao. Sasa sisi wengi sisi hatuna uwezo, hatuna akili. Wengine tumefeli primary, wengine tumefeli secondary, wengine tumefeli vyuo vikuu, wengine hatuna uwezo wa kuifahamu Qur'ani na kuingia ndani. Mwenyezi Mungu anatupa shortcut. Tuwatafute wale walioongoka, sisi tuwafuate wale tu, basi tayari umemalizika.
Tumeelewana hapo? Ukiwafuata walioongoka, na ndicho hicho Mwenyezi Mungu anatufundisha katika Qur'ani. Ana kila siku, kila mmoja katika sisi anasoma, kila mmoja katika sisi anasema ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim, niongoze, tuongoze ya Rabbi katika njia iliyonyoka. Ipi? Ni sirata alladhina an'amta alayhim, njia ya wale walioneemeshwa. Mungu mwenyewe anatuambia. Kwa hivyo kazi yetu sisi ni kitu gani? Ni sisi kuitafuta, kuwatafuta wale walioneemeshwa na Mwenyezi Mungu, tukapita njia waliopita, lugha ya Kenya, tukafuata nyayo zao. Basi sihitaji wewe kuwa na elimu ukajua vijuzu nyingi na tafsiri za Qur'ani yote wala hadithi nyingi. Wewe kumtafuta yupi katika walioneemeshwa na Mwenyezi Mungu, alafu njia anayopita ukapita ile ile, basi wewe umefanikiwa. Hivi ndivyo Qur'an. Aya kama hizi ziko nyingi sana ndani ya Qur'an. Nimekupeni hiyo katika Ummul Qur'an, mama wa Qur'an ni surati al-Fatiha. Ni summary ya Qur'an yote nzima. Hata ukikiona kitu kimejitokeza sana katika summary, wengi tumesoma skuli sisi, unapewa wewe gazeti zima, unaambiwa andika, fupisha hii kama hivi, tupate maneno kama haya, lakini yale makubwa yote yaliyoko ndani yawemo katika ule ufupisho wako. Ule ufupisho wa Qur'ani yote kafanya mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu mwenyewe kafanya ufupisho wa Qur'ani yake, ndiyo surati al-Fatiha. Na pale hakuna kitu kilichojitokeza zaidi kuliko kwamba sisi tuwatafute watu wema tuwafuate, sirata alladhina an'amta alayhim. Kwa hivyo Uislamu wote ni habari za kuwajua watu wema ukawafuata. Siku ya mwezi mosi Ramadhani, miaka kadha iliyopita, sisi wadogo tuko pale Jibrili tunasoma soma mwezi wa Ramadhani, huenda tukakaa pale tukasoma soma kasida, msikiti gofu, watu wakubwa watu wazima wanasoma. Sasa kazi yetu kughani pale kidogo na nini, basi tukipata ushapata kipande cha sambusa na nini, basi mambo mazuri, unafurahi, alhamdulillah. Sasa palitokea kadhia moja. Msomeshaji pale alikuwa Said Hamid Mansab. Aliondoka nyumbani kwake wakati anajitayarisha nyumbani kwenda msikitini, kuna mtu aliingia ndani nyumbani, kapiga hodi hodi hodi, karibu. Kakaribishwa na watu wa nyumbani. Saidi yupo? Ah, yuko msalani anajitayarisha. Basi mzigo wake huu fuku, nini la, kanda la tende. Basi msubiri yuko chooni, akitoka sina mimi na haraka nini, wewe mpeni tu mzigo wake, mpeni tu bwana. Kaishiwa, subiri, akaondoka. Alipotoka bwana Said Hamid Mansab chooni, akaambiwa mzigo wako huu umewekwa, aloleta yuko wapi? Asema kaondoka. Asema na haraka. Akasema huyo atajuta maisha yake kuondoka. Utanifahamu sasa hivi kwa nini akasema vile. Alipomaliza kuvaa anatoka mle ndani nyumbani, kina mama wanapika pale futari mwezi mosi Ramadhani. Akamwambia mnapika lakini hamu hiyo. Mnapika futari lakini hamu hiyo. Akaenda zake msikiti gofu, akaingia bila shaka toka na udhu wake nyumbani, akasali sunna, akasalisha hapa. Ikisha kakaa msikiti gofu pale upande wa kushoto pana nguzo pale. Pale ndo mabwana wasomesha. Akakaa pale akawa anasomesha tafsiri ya Qur'an. Hiyo ulikuwa ni mwezi wa Ramadhani. Moja, tuna haki ya kuamini kwamba alikuwa kafunga. Sawa eh? Pili, katoka huko nyumbani kaja msikitini kaingia kaswali, tuna haki na pale kapata msahafu. Kwa hivyo tuna haki ya kuamini kwamba alikuwa na udhu. Ndivyo eh? Tatu, ngoja kwanza. Utakwenda mbio. Katoka huko kaja yuko ndani ya msikiti, sawa eh? Tatu, yuko ndani ya msikiti kama hivi tulivyo, alhamdulillah. Nne, kakaa pale kaelekea kibla, sawa eh? Tano, kapakata msahafu, sawa eh? Sita, anasomesha dini ya Mwenyezi Mungu, sawa sawa, sio kapakata tukaamie sijui kilichokuwa ndani, sawa sawa. Saba, alikisha kakaa hivi kama tunavyokaa, akasema Allahumma inni as'aluka al-afwa wal-afiya fi ad-din wa dunya wal-akhirah. Anateleza hivi, anakwenda zake hivi kwa ubavu wa kulia, ile anamaliza Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afia fi dunya wa dunya akhirah. Akaunganisha ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Ikapigwa Fatiha, akafunikwa, ikawa imekwisha, ameshaondoka duniani. Ndugu zangu, mimi nikipata moja tu katika hayo 7 au 8 niliyotaja, mimi tayari nitakuwa nimeukata. Kama nitaondoka katika hii dunia na moja katika hayo aliyoyakusanya bwana huyu, mimi tayari nitakuwa imenitosha kabisa. Na walikuwa wengi watu kama hao. Bwana Ahmed Himidi akicheza mpira timu ya Vikokotoni, alikuwa ndo mkubwa wa idara ya madawa pale hospitali. Huyu Ahmed Himidi nilomtaja hapa. Na wewe bwana chukua, manake na hakika na hii kadhia nayoizungumza. Kanieleza mbele ya Kaaba. Anasema alipoondoka hapa akaenda Dar es Salaam, akaomba kazi Saudia, Riyadh. Tumeelewana ndugu zangu? Akaomba kazi Saudia, Riyadh. Akaitwa kwenye interview. Akaondoka hapa mapema akafika kule siku 3 au 4 kabla ya interview. Akaenda katika ile hospitali kubwa Riyadh. Mimi ndo fulani, kujijulisha, anaomba makabrasha yale yanahusiana na ile kazi aliomba. Akapewa makabrasha, akauliza tuko watu wangapi tuliomba kazi hii? Akaambiwa mko watu 15. Tazama hapo nje hapo. Akauliza tena panatakiwa watu wangapi? Akaambiwa anatakiwa mmoja tu katika nyie 15. Akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Alipokwenda nje kwenye ubao akaona ile orodha ya wale watu 15. Dr. nani wa Malaysia, Dr. nani wa Uingereza, Dr. nani wa Marekani, Dr. nani wa Indonesia, Dr. nani. Akasema du, mimi nina nafasi gani ya kupata kazi hii? Tumeelewana hapo? Sina nafasi ya kupata hii kazi. Siku ya pili akaondoka, akapanda ndege akaenda zake Komoro. Tumeelewana hapo? Akapanda ndege akaenda Komoro. Akakata tiketi ya kwenda Komoro na ndege ile ile yarudie Jida, ile ile alopanda. Kwa hivyo anakaa pale Komoro uwanjani dakika 45 tu basi. Alipofika pale Komoro akashuka, yeye akawa mwanzo kushuka upesi, akawekea pasipoti yake pale. Akasema jamani, mimi narudi sasa hivi, napanda ndege hii inaondoka. Akachukua taxi upesi, akakimbia nyumbani kwa Habibu Umar bin Ahmad bin Sumeti. Tumeelewana hapo? Akakimbia nyumbani kwa Habibu Umar bin Ahmad bin Sumeti. Alipofika nyumbani akaingia pale na makoti yake na suti. Haya, vipi tena, mbona hivi nani Ahmed? Kaambia naomba viatu vya Al-Habibi. Wakati wa Al-Habibi kishakufa. Viatu vya Al-Habibi nini? Havitoki hapa. Nafanya mchezo ya Ahmed hapa. Wanamwambia. Akaambia mimi sitaki kuvichukua. Naomba tu hapa hapa. Wakati zamana pale nyumbani. Haya, mpe. Tumuone. Akaletewa pale makubadhi ya Al-Habibi, akavua nyuzi mabuti yake, akavua soksi, akaingia miguu yake katika vile viatu vya Al-Habibi. Akapiga kama maktani kidogo hivi hapa hapa, halafu akavivua, akamwambia hivi viatu vyenu. Akavaa soksi zake, akavaa mabuti, akarudi, akaingia kwenye ndege, akarudi Riyadh. Tumefahamiana eh? Siku ya tatu ndio interview. Wale wote wamekuja pale. Wa Indonesia, Malaysia, si wanani, wanani, wamekaa wote pale sasa. Ndaa saa 4 nagonga ndio time ya interview. Akatoka mzungu mmoja ndani. Akaja, akawatizama, akamwambia haya we tuanze we. Akaona yeye sasa ndio wa mwanzo. Inna lillahi. Anasoma tena kile alichonacho, alam nashrahni na saidia mtume, anasema nasukuma kile nilicho nacho pale. Akaingia ndani akakaa. Kumbe yule ndo mwenyekiti kabisa. Yule alitoka kuwaita. Kakaa huku na kamati yake ile iko pale. Ahmed kakaa kule mwisho. Akawageukia wale wenzake. Jamani, nilikuwa nataka nikuarifuni kama naona hii interview haina haja tena. Mimi nimeona tumchukue huyu basi. Wengine wote waambiwe basi. Ndipo akapata kazi Riyadh kwa hiyo, kwa njia hiyo. Wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Kama unataka dalili katika Qur'ani alichokifanya, basi hiyo ndio maneno ya Mwenyezi Mungu, ndio dalili. Kila aya ina maana ya dhahir na ya batin. Kama hujasoma hayo umesoma dhahir, bado tafuta elimu ndugu yangu. Sasa ujue hawa mabwana tunaowafuata ni watu ambao walizama na walikubalika, na athari zao mpaka leo zipo. Zipo nyingi, wala hizi visa vingi ndugu zangu. Kama nikakaa nikizungumza habari za hawa mabwana hapa, basi masaa mawili yatakatika na mimi na harusi nasubiri wako. Kama nilivyokuambieni. Kwa nataka muelewe tu kwamba sisi ruhusa kaitoa Mungu ndani ya Qur'ani kuwafuata hawa, ulaika alladhina hadallahu fabihudahu muqtadi. Basi hatuna haja ya ubishi kubishana. Hatuna ilmu. Nani ana ilmu ya Habibu Ahmad bin Sumeti?
Shekhe wangu Dr. Sheikh Muhammad Mansur alikubaliwa akaingia Masri, akasoma digrii ya kwanza, ya pili, ya tatu, kamaliza yote. Ikisha kakaa kwa Sheikh Mutawalli Sha'rawi, kakaa kwa nani Muhammad Saidi, nani hii Tantawi, hii kitabu chake Mfiqhu Muyassar mnachosoma hapa. Kakaa akachukua baada ya kumaliza digrii tatu, kisha kwa wale mabwana akaokota okota kama alichokijaliwa katika elimu. Karudi hapa anatusomesha sisi miaka 8 hii tunasoma. Kila siku anasema anasikitika elimu waliokuwa nayo kina Sheikh Suleiman na nani, hakuna namna ya kuifikia, sijui walikuwa na vichwa vya namna gani. Akatuambia kisa kilomtokea yeye alipokuwa mdogo. Alichukuliwa na wazee wake ambao wote walikuwa ni wanavyuoni, akapelekwa pale Malindi kaburini kwa Habibu Ahmad bin Sumait, wakasoma walivyosoma. Ikisha akaambiwa yeye, haya, omba Mwenyezi Mungu akupe elimu, lakini usiombe Mungu akupe elimu ya huyu bwana, utapata wazimu. Huyu Habibu Ahmad bin Sumait elimu aliyokuwa nayo kichwa cha kawaida cha binadamu hakiwezi kuchukua. Tumeelewana hapo? Anatuhadisia Sheikh Muhammad Masud, niko msikitini tumesali sasa hivi Jumaa na nina udhu hapa mbele ya mihrabu hii kabisa. Hivi tulikuwa na watu dunia nzima waliteka hii kwa elimu, na kote dunia huko ukienda Zanzibar, kujulikana umetoka Zanzibar, heshima kubwa sana kwa elimu iliyoko hapa. Jamani, tunahitaji kuwa na adabu. Tunahitaji kuwa na adabu basi. Tutafaulu tukiwa na adabu. Tukiwa na adabu tukawafuata wale waliothibiti, tutakuwa tumefuata Qur'ani ilivyotufundisha na tutafanikiwa. Njia nyingine yoyote ya kutaka kutumia akili zetu sisi tutaharibikiwa mabwana. Tuna dalili nyingi tu za khitma, tuna dalili nazo, talqini tuna dalili nazo, maulidi nyingi kabisa, na kila siku kila tunavyosoma Qur'an, kila tunavyozunguka tunazikuta dalili nyingine za hayo hayo maulidi. Juzi maana chuoni mmoja wa Misri, nimalizia hapa, mkubwa kaulizwa swali. Maana chuoni mmoja mkubwa wa Misri, mimi nimeletewa kwenye mtandao, kaulizwa swali, kusoma Qur'ani na kumsalia mtume ipi bora? Akaambia ataijibu katika hutuba ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa alipopanda hapa juu katika mimbari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema, nimeulizwa swali hili, kama walioniuliza swali hili anakusudia ipi tukufu zaidi baina ya kumsalia mtume na kusoma Qur'ani? Basi kusoma Qur'ani, Qur'ani ni tukufu zaidi, kwa sababu ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umeelewana hapo eh? Akarudia tena akasema, ikiwa muulizaji ameuliza kukusudia baina ya kusoma Qur'ani na kumsalia mtume ipi ina faida zaidi, basi yenye faida zaidi ni sala ya mtume, si Qur'ani. Akaendelea bwana mkubwa yule, mimi namkariri tu, mimi kazi yangu sasa hivi hapa na nukuu. Akaendelea akasema, unaposoma Qur'ani kila harufu moja, harufu moja, na mtume akasema sio alif lam mim harfu, alif harufu, lam harufu, mim harufu, unaandikiwa mema 10 yako wewe uliyofanya. Sawa sawa na kama umefanya mema mambo 10 mema, thawabu zako. Lakini ukimsalia mtume mara moja, akasema, na nainukuu hadithi kama alivyosema yule bwana mkubwa kule wa Masri, akasema man salla alayya wahida sallallahu alayhi biha ashra, mwenye kunisalia mimi mara moja, Mungu mwenyewe anakusalia mara 10. Mungu mwenyewe anakusalia wewe mara 10 kwa kumsalia mtume mara moja. Ipi yenye faida zaidi? Akaendelea akasema, unaweza kwa, na hiyo ni hadithi ya mtume, unaweza kuwa unasoma Qur'ani na Qur'ani inakulani, ina heshima zake Qur'ani kutokana na utukufu wake, lakini huna namna yote utakayokuwa unamtajia mtume ila moja kwa moja unapata zile neema, hakuna ila, hakuna walakini huu walakini huu. Akasema tena, akasema hakuna kitu kilichokuwa kina nguvu zaidi katika kumuondoshia mwanadamu matatizo yake, majonzi yake, nini sijui madukuduku yake kuliko kumsalia mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna kitu ambacho wewe utakuwa na matatizo ambacho itashindwa sala ya mtume kukuondoshea matatizo yako. Inaweza ikashindwa Qur'an, lakini sala ya mtume haishindwi, kwa sababu ni zaidi. Wewe unaposema Mnaposoma, mnapomsalia mtume, Mwenyezi Mungu mwenyewe anakusalia mara 10, na mtume mwenyewe anakujibu sallallahu alaihi wasallam. Zote zimethibiti katika hadithi. Tupo hapo? Mwenyezi Mungu amesema Subhanahu wa Ta'ala, alipokuwa mtume sallallahu alaihi wasallam anapata wasiwasi, maanake mtume akasema kwamba Firauni alikuwa nani? Nabii Musa alikuwa na Firauni wake, lakini Firauni wake yeye mtume Nabii Muhammad naye ni Abu Jahil, ni mbaya zaidi kuliko yule Firauni na Nabii Musa. Machafu yalikuwa yakifanywa wakati wa Nabii Muhammad, yale ya mitume wote mitihani aliyopata ilikuwa ni midogo kuliko yake yeye. Na kwa hivyo ilikuwa kila ikitokea upepo umevuma au mvua inanyesha au nini, anaona oh, Mwenyezi Mungu analeta adhabu kama alivyopeleka adhabu kama hizo akaangamiza wengi katika nyumati zilizopita, na sisi hapa anataka kuleta adhabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ndio inamalizia wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Samahani jamani, haiwezekani Mwenyezi Mungu kuadhibu hao wafanye mabaya watakayoyafanya, lakini haiwezekani kuadhibu na wewe Muhammad uko pamoja nao. Haiwezekani hafanye kama watakavyo, lakini wewe tu Muhammad uko pamoja nao. Mungu hatateremsha adhabu, haishuki kabisa adhabu. Jinsi Mungu alivyompenda Muhammad. Tumefahamiana jamani hapo? Jinsi Mungu mwenyewe alivyompenda. Tena anaisema wallahi wama kana liyuadhibahum, kwa lamu alqasam, kwa lamu ya kiapo, wallahi haiwezekani. Anaapa Mungu kuwa ashushi adhabu na wewe Muhammad uko pamoja na wao, haishuki. Je, wale masahaba walikuwa naye mtume katika kiwiliwili? Sisi tunakuwa naye mtume katika nani? Wakati unapokuwa unamsalia mtume uko pamoja na mtume, hakuna tena la kukudhuru. Wallahu rasulu a'lam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. ربنا هب لنا حكما وألحقنا بالصالحين واجعلنا ألسنة صدق في الآخرين واجعلنا من ورثة جنة النعيم. واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين ولا تخزنا يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. ربنا انصرنا على القوم المفسدين. ربنا افرق بيننا وبين القوم الفاسقين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. واغفر لنا ما مضى واحفظنا فيما بقي يا أرحم الراحمين. واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. اللهم بارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأرواحنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Akija mtu mwingine anataka lake, maimamu chukueni nyie mumtangazie, msimpe yeye kutangaza. Haya mambo yanataka idhini, haruhusiwi mtu kusimama hapa ila awe na idhini, kama vile Sheikh Abdallah Bakathir alivyotaka, na kisa nimekuelezeni. Wallahu wa rasuluhu a'lam.
إلا رسول الله، إلا حبيب الله، إلا النبي محمد، إلا رسول الله، إلا حبيب الله، إلا النبي محمد. هو اللي علمنا الكلام، هو علمنا السلام، نور لنا كل الحياة وخدنا للجنة. إمامنا ورسولنا الكريم، نور من السماء صادق أمين.